Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya makala ambazo tumekutana nazo hivi karibuni ni kufuatia kwa mafanikio ambayo Diamond Platnumz ameyafanya baada ya kuachia ngoma yake mpya kabisa ya Bongo Flava.
When I'm with you,
Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana, kwa muda mrefu kidogo amekuwa akiachia amapiano back to back, na lengo ni kwamba ameona kabisa kwamba mziki huo wa amapiano umekuwa na nafasi kubwa sana ya kupenya kimataifa. Kwa hiyo Diamond Platnumz akawa yuko consistency zaidi katika suala zima la kuachia ngoma za genre ya amapiano. Lakini this time around akaweka wazi kwamba bwana, sasa hivi bwana anakaribia kufikisha miaka takriban 36 mnamo tarehe 2 mwezi wa 10. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameamua kwamba aachie kazi juu ya kazi, lakini kazi za sasa hivi bwana ni za Bongo Flava, nyimbo ambazo anajua kabisa kwamba zitawakonga mioyo ya mashabiki zake. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Diamond ameona kabisa kwamba ili aweze kukonga mioyo ya mashabiki zake ameamua afanye kazi ya Bongo Flava, yani aachie kazi za Bongo Flava zaidi kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba mashabiki zake wana enjoy.
when I'm with you, that's how I do.
So at the end of the day ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameachia nyimbo inakwenda kwa jina la Msumari, nyimbo fulani vya mahaba, kubembelezana kwenye mapenzi na vitu vingine kama hivyo, nyimbo ambayo imepata mafanikio makubwa sana kutokana na kwamba mapokezi yake yameonekana wazi kabisa huko YouTube bwana, watu wameipenda kupitiliza, lakini pia vile vile imefanya vizuri kimataifa zaidi. Yaani ukienda katika YouTube trending za platforms mbalimbali au za nchi mbalimbali duniani unakuta ngoma hiyo iko on trending. Lakini pia vile vile katika platforms nyingine za streaming hapa Tanzania iko namba 1 katika streaming platforms zote ambazo unazozijua, Boomplay, Audiomack, iTunes, Spotify. Bwana kote huko ni kwamba ngoma hiyo ya Diamond Platnumz Msumari inakimbiza namba 1.
We are gonna run the.
Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba at the end of the day hata mazungumzo ya huko mitandaoni, yani ukipita katika social media platforms, habari ya mjini ni wimbo wa Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina hilo la Msumari.
I wanna feel the love.
Hivyo basi moja kwa moja bwana, tumekutana na hii makala ambayo inamzungumzia Diamond in a very positive way, hususan mara tu baada ya kuachia wimbo huo wa Msumari. Hapa nataka nikusomee baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza kuhusiana na Diamond na sababu ambayo imepelekea Diamond kuzidi kuzungumziwa huko mitandaoni, hususan kila anapoachia nyimbo mpya. Wameandika kwamba bwana kuna fashion na kuna branding yenyewe, alafu kuna Msumari. Wameandika kwamba bwana Mondi kama Bongo Flava principal. Unaambiwa kwamba bwana Mondi haachwi kujadiliwa kwa sababu anasababisha kujadiliwa. Kuna jamaa alisema kwamba Mondi ni principal ya mziki wa Bongo Flava, lazima uifuate, na ndio maana wanamziki wengi sana wanaochipukia hata waliopo kwenye game pia vile vile tayari wanamtazama Diamond kama sehemu ya kujifunza. Wakaendelea hapa kuandika kwamba bwana, angekuwa ni msanii mwingine ningesema kwamba huu wimbo wa Msumari ingempendeza sana auachie Februari huko mwezi wa wapendanao, lakini huyu Diamond Platnumz bwana akiamua anaamua. Na akiamua achie kazi utaisikiliza tu. Bwana, karibu sana kwenye vipande vya mwandishi. Wakaendelea hapa kusema kwamba bwana, genre ya Mondi mnaambiwa kwamba bwana, mkizingatia Diamond Platnumz bwana, kwenye kipindi cha miaka 5 hii Mondi kaleta game mpya kabisa, yani kaleta aina yake mpya kabisa ya uimbaji. Ni kweli kwamba mashabiki wanalalama kwamba anaimba sana nyimbo fulani za Big G Big G, lakini pia vile vile inabidi aturudishe enzi za Kamwambie na kadhalika, lakini mimi nikisikiliza simuoni Mondi wakamwambie. Bwana, ni kweli kwamba anaimba mapenzi kwa toni ya Bongo Flava, lakini sio ile ya zile nyimbo zake kama Mapenzi Basi, Kizaizai, kasikilize Overdose, Haunisumbui, Naanzaje na Katamu. Kuna mambo fulani hivi na, lakini pia vile vile kuna mbano fulani hivi wa sauti ambao anaufanya Mondi ambao ni tofauti na zile nyimbo zake za kitambo.
Or maybe the thunder won't.
Lakini pia vile vile Msumari imeonyesha pia ustaarabu mwingine kabisa kwenye upande wa fashion. Wanakuambia kwamba bwana, Msumari ni love song, lakini nisingependa sana mjadala uwe zaidi kwenye hilo. Kuna kitu cha kipekee sana kwenye hii video ya Msumari. Mondi ana communicate pia vile vile kifasheni zaidi na branding. Kwa mfano, kwenye dakika ya kwanza na sekunde ya 37 Diamond amevaa boxer brand ya Saint Laurent ambaye bei yake bwana ni dola 325 ambayo ni zaidi ya 800,000 za Kitanzania. Boxer tu. Kwa hiyo humu ndani pia vile vile ameonyesha ubabe kwenye upande wa fashion na mambo ya kuvaa designer brandings. Hiki si kitu kidogo. Kwa nini 4X aliamua kuonyesha boxer hiyo ya Diamond Platnumz? Hii ni fashion na ni branding vile vile, na haifanyiki kimakosa. Kwa nini Diamond kachagua brandi hii ya kimataifa? Ashaeleweka kabisa kwa sasa hivi nini jamaa alichotaka kukifanya huko Paris Fashion Week mwaka 2024. Amewekeza pia vile vile na anaonyesha bidhaa hii kimataifa kwamba he deserves. Lakini pia vile vile kwenye upande huo huo wa fashion and branding ni kwamba vimeenda sambamba kabisa kwenye hii video. Mondi ni balozi wa Pepsi na hajaacha kuibrandi Pepsi kwenye video yake akiwa ameonyesha kwenye vipindi vinavyodhaminiwa na brandi nyingine. Cheki kwenye dakika ya 3 na sekunde ya 34 Diamond amegonga cheers akiwa ameshika chupa za Pepsi na logo inaonekana kwenye video moja kwa moja. Kivyovyote vile Diamond hajaamua tu kuwasilisha mashabiki nyimbo walizokuwa wamezimisi, lakini pia vile vile ameonyesha advice ya kimataifa kabisa vile vile ameonyesha advertise ya kimataifa vile vile alivyo mbaya kwenye fashion na branding. Basi umeona ametangaza brandi za bidhaa ambazo yeye anafanya nazo kazi au zimempa ubalozi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Diamond sio tu anafanya mziki kama mziki, pia vile vile ni kwamba anafanya biashara humo humo ndani ya mziki.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are.
So hii ni makala ambayo imeelezea kuhusiana na hii video au track mpya kabisa ambayo Diamond ameitoa hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Msumari. E bwana, humo ndani kama ulikuwa hujaona kuna boxer humo. Ile boxer bwana sio tu kwamba ameionyesha bure bure, amelipwa. Lakini pia vile vile upande wa pili ukija ukitazama mwishoni kwenye dakika ya 3 unakuta Diamond anagonga cheers na huyu bibie akiwa ameshika chupa za Pepsi. Sasa unaambiwa kwamba bwana, hiyo pia ni brand ambayo anafanya nayo kazi, kwa hiyo ni biashara zaidi. Kwa hiyo hii video bwana imekaa kibiashara biashara. Huo ni ukuaji wa mtu kujielewa kwenye swala zima la branding. Kwa hiyo wasanii wengine wanatakiwa waige hicho kitu.
We crave for a ray of sunshine.
So it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.